Koplo Stella Lyimo, mtendaji wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, amemkabidhi kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza tuzo na vyeti alivyopokea tarehe 25 Aprili 2026 katika hafla iliyofanyika siku ya tarehe 29 Aprili 2026 katika bwao la polisi Mabatini. Akipokea tuzo na vyeti hivyo, naibu kamishna wa polisi DCP Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa jeshi la polisi litaendelea kuthamini na kutambua mchango wa kila askari anayefanya vizuri katika majukumu yake. Aidha, amewataka askari wote kuongeza juhudi na nidhamu mahala pa kazi.
Kwa hiyo tumepokea vyeti pamoja na tuzo yenyewe. Vyeti vimeambatana na tuzo. Sasa ni kwa nini tumeamua tuvipokee sisi sasa kwa utaratibu huu? Ndio mambo ya msingi ambayo nataka niyaweke wazi hapa. Tumeamua kupokea kwa sababu zifuatazo. Askari huyu yupo kwenye kitengo cha dawati linaloshughulika na makosa ya kijinsia na watoto wanaohusika na kuzuia matukio ya ukatili. Kama ambavyo mnafahamu, matukio ya ukatili yanaambatana na matukio ya kijinai. Kimsingi matukio yote ya ukatili ni jinai, ni uhalifu. Dawati hilo limekuwa na mchango mkubwa sana katika hiyo dhana ya kuzuia uhalifu, ambalo madawati hayo yanakuwa chini ya mpango wa jeshi la polisi, mkakati wa jeshi la polisi wa kuishirikisha jamii katika kuzuia, katika kudhibiti matukio mbalimbali ya kihalifu. Sasa nilipenda niseme hivi, kazi hiyo ambayo ipo katika eneo hilo la dawati inafanyika vizuri katika mkoa wetu. Ninawataka askari wengine, kila askari kuwajibika ipasavyo katika eneo lake la kazi kwa kuwahudumia wananchi inavyotakiwa, kwa kuwahudumia wananchi inavyopaswa, kwa kulinda raia na mali zao inavyopaswa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunataka tuwe na taasisi ambayo inaheshimika, jeshi la polisi, tuwe na taasisi ambayo pia inapendwa na wananchi.
Katika taarifa iliyosomwa mbele ya Kamanda Mutafungwa, mkuu wa polisi wilaya ya Nyamagana SSP Virginia Sodoka alibainisha kuwa Koplo Stella amekuwa akifanya kazi kwa umahiri mkubwa, jambo lililovutia wananchi na taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali kushirikiana naye.
Kazi zake halisi ambazo amekuwa akifanya kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto katika utoaji wa elimu ya ukatili na kuwafikia makundi yote katika jamii na kuleta matokeo ambayo ni chanya katika jamii na makundi mbalimbali, yamekuwa yakimwalika ambayo ni watu wa serikali, taasisi zisizo za serikali na wananchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo afande Koplo 11594 Koplo Stella Salvator Lyimo alikabidhiwa cheti cha ushindi wa tuzo hiyo kwenye kipengele cha ustawi wa jamii, cheti cha ushiriki wa tuzo za mwanamke kinara awadi 2026.
Baadhi ya wafanyakazi wenzake wakiwemo Inspector Ernest Kagege, SP Prisco Sarabanze na Sergeant Rodrick Ndiamukama wamempongeza Koplo Stella kwa kazi yake iliyotukuka na kumtia moyo kuendeleza kasi hiyo ya utendaji.
Napenda nimpongeze yeye mwenyewe binafsi kwa namna ambavyo amekuwa na weledi na kwa namna ambavyo amekuwa na uelevu wa kupeleka kile alichokuwepo nacho kukipeleka kwa jamii. Hakika amekuwa ni mfano bora.
Naelewa Stella ugumu aliyoupata hadi kufanya jamii ikamwamini kwanza kwamba huyu askari yuko vizuri, wakamchagua kushindana na watu wengine ambao ni raia, ambao wana makampuni yao, ambao wana mashirika yao. Mtu wa kawaida anaweza kufikiri kwamba hii tuzo ni lele mama. Tuzo kupitia ustawi wa jamii ni tuzo ngumu sana.
Akizungumza baada ya kukabidhi tuzo hiyo, Koplo Stella Ambaye hivi karibuni alitunukiwa tuzo ya mwanamke kinara katika kipengele cha ustawi wa jamii, amelishukuru jeshi la polisi na jamii kwa ujumla kwa ushirikiano aliompatia, huku akieleza kuwa ushirikiano huo ulimwezesha kufanikisha elimu kwa ufanisi, hali iliyopelekea wananchi wengi kubadilika na kuacha vitendo vya ukatili.
Kwa hiyo afande wangu kipekee pia na wewe una mchango wa kunijenga hivi nilivyo, na leo hii jamii ikaweza kunikubali na kunielewa. Kwa hiyo kipekee kabisa pia nawashukuru wenzangu wa ofisini, ofisi yangu naofanya nao kazi, akiongozwa na inchaji wangu Afande Pili. Namshukuru sana, amekuwa pia akinipa maelekezo ya mara kwa mara. Wapongeze pia kipekee sana watendaji wenzangu wa dawati, mmenibeba pakubwa kwenye hili, lakini pia mmelibeba jeshi la polisi pakubwa sana kwenye hili.
Mimi ni Bosco Melody wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.